Ambao wamekuja kujifunza hapa teknolojia mbalimbali za kilimo, hususan mazao jamii ya mikunde, mbaazi, choroko, kunde pamoja na njugumawe, vile vile mazao ya alizeti pamoja na mahindi. Lengo kubwa ni kumwelekeza na kumfundisha mkulima aweze kuzalisha kwa tija. Kwa hiyo hapa wamekuja kujifunza kwa vitendo. Kuna wakulima zaidi ya 3000 ambao watanufaika kutoka wilaya za Mvomero, Gairo, Kilosa pamoja na Morogoro vijijini.
Mradi huu unafadhiliwa na TARI kwa kushirikiana na AFDP IFAD kwa ajili ya kuhaulisha teknolojia kupeleka kwa wakulima. Kwa hiyo tunataka hizi teknolojia ziwafikie wakulima ili waweze kulima kwa tija, watumie mbegu bora, walime kisasa, lakini waweze kupata tija kwa ajili ya kuikomboa nchi yetu kwenye mazao ya mafuta, lakini mazao ya mikunde pamoja na mahindi.
Pia tunawashauri wakulima waweze kuhudumia mazao yakiwa shambani kwa wakati. Mfano mahindi tunashauri yapaliliwe ndani ya siku 30 baada ya kupanda, kwani ukifanya hivyo itaongeza tija kwa mkulima. Kwa mbegu tulizonazo zina uwezo wa kuzaa tani 3.5 mpaka 7 kwa hekta moja, kwa maana kwamba magunia 15 hadi 20 kwenye ekari moja.
Kwenye shina unaacha mche mmoja, lakini kipindi hatujapata elimu hii tulikuwa tunaacha miche hata mitano sita. Kwa hiyo haya yanashindwa kula chakula pale.
Sisi katika swala la mbegu za kisasa, kwa kweli sasa hivi hatuwezi tukakwepa, kwa sababu ndio hali halisi ya Tanzania. Swala la mbegu za asili lipo katika taasisi yetu. Kuna kilimo cha ekolojia ambacho hiki kilimo tunawafundisha wakulima wetu hawa waliokuja hapa, hiyo elimu wanayo, lakini tunapima ule uzalishaji ukoje.